Tatizo kubwa sana linaloturudisha nyuma kama watu binafsi, kama jamii au hata kama kizazi. Tatizo hilo si ujinga, si kukosa vipaji, si hata kukosa fursa. Tatizo letu kubwa ni kushikilia mawazo tuliyojifunza zamani kana kwamba ni ukweli wa milele. Adam Grant katika Think Again anatukumbusha jambo gumu kulikubali. Akili yenye nguvu si ile inayojua mambo mengi, bali ni ile inayoweza kubadilika. Tangu utotoni tumekuwa tukifundishwa kuwa mtu mwenye msimamo ni yule asiyebadilisha mawazo, lakini ukweli ni huu: maisha yanabadilika, taarifa zinabadilika, dunia inabadilika. Ukikataa kubadilika, basi wewe ndiye tatizo. Grant anasema mara nyingi tunapokutana na taarifa mpya, hatufungui akili zetu kujifunza, bali tunavaa kofia tatu hatari. Kofia ya mhubiri, tunahubiri kile tunachoamini. Kofia ya mwendesha mashtaka, tunatafuta makosa kwa wanaotupinga. Kofia ya mwanasiasa, tunajaribu kushawishi, si kuelewa. Lakini akili ya mwenye hekima huvaa kofia ya mwanasayansi. Mwanasayansi hajaribu kuthibitisha kuwa yeye yuko sahihi, bali hutafuta ukweli hata kama ukweli huo unamkataa. Tazama maisha yetu ya kila siku. Mtu ana biashara ambayo haikui, lakini anakataa kubadilisha mfumo. Mzazi anaendelea kulea kwa njia ile ile hata kama mtoto anapobadilika. Kiongozi anashikilia sera iliyoshindwa kwa miaka kwa sababu tu ndivyo tulivyozoea. Hapo ndipo Think Again inapokuwa kama kioo, inatuuliza swali gumu: je, unalinda mawazo yako au unayahoji? Grant ananukuu msemo mzito sana: "Confidence is not believing you are right. Confidence is being secure enough to accept you might be wrong." Watu wengi wanaogopa kubadilisha mawazo kwa sababu wanadhani kubadilika ni udhaifu, lakini ukweli ni kwamba kubadilika ni ushujaa wa akili. Inahitaji nguvu sana kusema nilikuwa nakosea. Grant anasema akili inayokataa kujifunza au kufikiri upya hufungwa ndani ya jela ya uhakika wa uongo, na jela hiyo ndio chanzo cha migogoro mingi: migogoro ya ndoa kwa sababu hakuna anayesikiliza; migogoro ya kisiasa kwa sababu hakuna anayejaribu kujifunza; migogoro ya kizazi kwa sababu wazee hawataki kusikiliza vijana na vijana hawataki kusikiliza wazee. Kwenye maisha ya kawaida, Think Again inatufundisha kitu rahisi lakini kizito. Usiogope kusema sijui. Usiogope kuuliza nifundishe. Usiogope kuachana na wazo ambalo halikusaidii tena. Kuna nukuu nyingine nzito sana kutoka kwa Adam Grant: "If you are not willing to rethink your views, you are not thinking, you are defending." Na hapa ndipo mapinduzi ya kweli ya kiakili yanapoanza. Unapobadilisha mtazamo, haubadilishi tu mawazo, unabadilisha matokeo ya maisha yako. Mtu anayejifunza kufikiria upya hutatua haraka zaidi migogoro, hukua haraka zaidi, hupata fursa mpya na huishi maisha yenye hekima kuliko kiburi. Think Again si kitabu cha kukufundisha nini ufikirie, ni kitabu cha kukufundisha jinsi ya kufikiria upya. Na katika dunia inayobadilika kwa kasi, huu ndio ujuzi wa gharama kubwa zaidi, kwa sababu mwisho wa siku hatuangamizwi na kile tusichokijua, tunaangamizwa na kile tunachojua kwa uhakika, lakini si kweli.